Hiki ambacho kinaendelea ni propaganda tu ambazo hazina maana yoyote kwenye mpira wetu, na ukweli ni kwamba hakuna timu yoyote ambayo imeandika barua kwenda bodi ya ligi kuwalazimisha bodi ya ligi au kuwahukumu waamuzi ama kugomea mechi mbalimbali za ligi kuu. Hakuna timu yoyote ambayo imefanya hicho kitu. Kwa hiyo ni propaganda tu ambazo watu wanazitengeneza, na inasadikika kwamba Young Africans ndo wanazishawishi hizo timu zingine kugomea mechi mbalimbali za ligi kuu ili ionekane kama TFF na bodi ya ligi hawana mahusiano mazuri na vilabu. Lakini ukweli ni kwamba TFF na bodi ya ligi wana mahusiano mazuri na vilabu, TFF na bodi ya ligi wana mahusiano mazuri na viongozi mbalimbali wa vilabu, lakini influence ya Yanga ndo ambayo inasababisha haya yote ambayo yanaonekana mpaka hivi sasa. Simba ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa, tunazipenda na tunaziheshimu by the way, lakini hazipaswi kuwa sehemu ya kuchochea migogoro kwenye mpira wetu. Mpira wetu unatakiwa kukua, mpira wetu unatakiwa kuheshimiwa. Kwa hiki ambacho kinaendelea ni kukosa nidhamu, na nashauri tu ama napendekeza, kama kuna kiongozi yoyote kweli atajipendekeza kuandika barua kwenda pale TFF ama bodi ya ligi, inabidi aadhibiwe, apigwe faini. Hiyo itasaidia sana kwenye mpira wetu, kwa sababu hatupaswi kuwa na viongozi wa hovyo hovyo ambao wanapambana kurudisha mpira wetu nyuma. Mpira wetu umekua sana, mpira wetu umepiga hatua kubwa sana, na yote ni kwa sababu ya msingi mzuri ambao TFF na bodi ya ligi wameutengeneza. TFF haina shida, TFF inakuza mpira wetu, bodi ya ligi haina shida, bodi ya ligi inakuza mpira wetu kwa kiasi kikubwa sana. Leo Singida wanalalamika eti wanagomea kupeleka timu uwanjani, lakini mbona wanapeleka timu? Mbona wametoa tangazo la posta ya kwamba watacheza mchezo wa kesho dhidi ya Simba? Waende wakacheze mechi. Hayo mambo mengine ambayo yanazungumzwa hayana msingi kwenye mpira wetu, hayana maana kwenye mpira wetu. Mpira wetu umeshavuka huko. Tunatakiwa sasa hivi kuwaza namna ya kukua, ya kupeleka mpira wetu kimataifa. Hatupaswi kuwaza kuendelea kuleta migongano ya hapa na pale ambayo inazidi kuturudisha nyuma. Kuna wakati inabidi watu tukubaliane kwamba mpira wetu hapo ulipofika haukufika kwa bahati mbaya. Umefika kwa sababu ya nidhamu ambayo TFF wameitengeneza kwenye mpira wetu. Imefika kwa sababu ya nidhamu ambayo bodi ya ligi wameitengeneza kwenye mpira wetu. Kwa hiyo tusiruhusu watu wakaingia kati kuhujumu mpira wetu. Mpira wetu unapaswa kulindwa na sisi wenyewe. Kama hatuwezi kulinda mpira wetu sisi wenyewe, maana yake ni kwamba hatuwezi kukua zaidi ya hapa. Anatokea mtu anakuambia vilabu havina imani. Nani kakwambia vilabu havina imani? Na ili TFF iwe, ili baadhi ya viongozi wa TFF na bodi ya ligi waondoke madarakani kwa sababu yeti vilabu havina imani na wao, inabidi kwenye vile vilabu vyote ambao ligi zao ziko chini ya bodi ya ligi zipige kura na kura nyingi zikionekana kwamba hazina imani na uongozi wa bodi ya ligi uliopo, hapo ndo bodi ya ligi inaweza kuviongozi wake anaweza kujiuzulu. Lakini kama hao viongozi wana imani na bodi ya ligi, wala hawezi kujiuzulu. Maanake kama asilimia kubwa vilabu vina imani, maanake hakuna sababu ya kujiuzulu. Wanapaswa kuendelea kubakia kama ambavyo wapo mpaka sasa, na kazi zinaendelea kupigwa kama kawaida. Mimi ninahisi kwamba kuna influence ya Yanga ndani ya hili sakata, wala sio swala ambalo linatokea tu kwa bahati mbaya. Yaani ambacho wanakifanya sasa hivi ni kwamba itengenezwe mazingira bodi ya ligi na TFF ionekane kama haifanyi kazi ya maana. Lakini kwa sisi ambao tunafuatilia mpira na tunajua mpira ni kwamba TFF na bodi ya ligi zinatenda haki na zina misimamo ambayo inaeleweka, na tunajua namna ambavyo wamekuwa bora kwenye matumizi ya kanuni za ligi kuu. Sitaki kumbishia mtu kwenye kile ambacho yeye anakiamini au sitaki kwenda kinyume na kile ambacho baadhi ya watu wanaamini. Lakini nataka kuamini kwamba hii ni propaganda ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuichafua TFF na bodi ya ligi, lakini pia ni propaganda ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kupeleka pressure kuelekea tarehe 15 ambapo ndo mchezo wa dabi unatakiwa kuchezwa. Ni kama watu wanataka kubadilisha upepo kwamba itoke kuzungumzwa mechi ya dabi, iache kuzungumzwa mechi ya dabi, alafu zizungumzwe propaganda ili kufifisha kile ambacho kinatakiwa kufanyika tarehe 15 ya mwezi unaokuja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sheria na kanuni zinapaswa kufuatwa na TFF pia ifanye uchunguzi kwa yoyote, au ikibainika hii propaganda, aliyetengeneza hii propaganda aweze kuadhibiwa, kwa sababu hii inaleta taharuki kwenye mpira wetu. Mpira wetu haupaswi kuwa kwenye pressure ya aina hii. Yaani hizo propaganda ambazo zinatengenezwa ni propaganda ambazo hazina maana na hazina msingi wowote kwenye mpira wetu. Kwa hiyo tunapaswa kuungana kwa pamoja kukemea vitendo vya hovyo na vitendo ambavyo havina msingi kwenye mpira wetu, ili mpira wetu uzidi kukua. Hizi kashfa ndogo ndogo kama hizi zinaweza kupelekea tuonekane kama tuna viongozi ambao hawaelewi au tuna viongozi ambao hawautambui mpira. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba mpira wetu bado uko nyuma, unapaswa kukua, na mtu pekee ambaye anaweza kukuza mpira wetu Ni Wallace Karia na timu yake. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukuza mpira wetu zaidi ya Wallace Karia na timu yake. Karia na timu yake wamefanya kazi kubwa sana. Mimi binafsi yangu nawapongeza kwa moyo mmoja kabisa. Wamefanya kazi nzuri, wamekuza mpira wetu. Leo Yanga amefika fainali ni kwa sababu ya Wallace Karia. TFF Simba amefika fainali kwa sababu ya Wallace Karia. Karia ndio katengeneza njia nzuri au mifumo mizuri ya watu kuja kuwekeza kwenye timu zetu. Leo Simba imesaini mkataba wa zaidi ya bilioni 50, wa zaidi ya bilioni 10 na hizo zote ni pesa ambazo zimekuja kutokana na mfumo mzuri ambao Karia katengeneza. Yanga yuko na GSM, kaingia pale kwa sababu ya mfumo mzuri ambao si Karia ametengeneza. Karia hapaswi kubughudhiwa. Karia anatakiwa kuendelea kubaki madarakani hata kwa miaka mingine 10 au 15 inayokuja mbele, kwa sababu huyu ndio mkombozi wa mpira wetu wa nchi hii. Hakuna mkombozi mwingine kwenye mpira wetu zaidi ya Wallace Karia. Karia aheshimiwe, Karia apewe heshima yake kama kiongozi. Ndio katuletea AFCON, unataka umpe nani tena nafasi? Kwa hiyo hawa vilabu hiyo au viongozi wa vilabu ambao wanalalamika, hao ndio hawastahili kuwa viongozi hizo timu. Waachane na kuleta chosogoso choko choko kwenye shirikisho letu. Shirikisho letu tunalikubali, tunaipenda TFF, tunaipenda bodi ya ligi. Karia tutakuwa naye na tutaendelea kukaa naye. Kiongozi ambaye hamtaki Karia, huyo ndio hatumtaki kwenye mpira wetu, akae pembeni.